Umesubutuje kuketi hapo we mwanamke? Huko ndani hakuna kitu chochote ambacho kimepikwa bwana. Kwani tulitakiwa tupike nini jamani? Kuna chakula chochote ambacho ulikiacha? Hivi wewe ni mtoto mdogo? Nakuuliza Mange, huwezi kufikiria katika kichwa chako ukaona mchicha huko pale? Huna hata shilingi 100 kununua mafuta. Kwa hiyo tunakuja nyumbani kutoka huko tulikotoka kwa ajili ya nini? Wewe umekuja hapa kama nani? Ulifikiri umekuja kutembea, yani ulishwe tu hapa? Dorini, tafadhali usije ukanipanda kichwani. Mimi sijaja hapa kama mfanyakazi. Ndiyo nina matatizo, lakini nimekuja kupumzika. Umekuja kupumzika hapa, ulisikia ni hotelini ama walikwambia hapa kwamba tunapokea watalii? Sikiliza nikwambie Mange, tafuta mahali pengine pa kwenda, lakini sio hapa. Kama unashindwa kufanya kazi, hakuna mtumwa wako hapa.
He, bora umwambie mama, manake amekaa hapo siku nzima, alafu ananiambia mimi ambaye ninaumwa nimpikie. Mama, shangazi anafikiri bado yuko katika lile jumba lake lile la kifahari. Amesahau kwamba hapa alipo ni nyumbani kwetu, na amesahau alikuwa anatunyanyasa sana pindi tunapokwenda kwake. Kama mimi alikuwa ananifanyisha kazi mpaka za kusafisha choo, hata hapa pia atasafisha, hata ikiwezekana ingie ndani ya tundu la choo aweze kusafisha. Tunamlipa kutokana na yale ambayo aliyotulipa sisi.
Hebu we mtoto upeleke upumbavu wako huko, na kichwa chako kimekaa kama mshale ambao umekatika katikati. Unamdanganya mama yako unaumwa. Watu wanaoumwa wanachezesha shingo namna hiyo. Wewe unajua watu waliovaa hayo madude kweli? Au ni unawadanganya babako na mamako kwa sababu ya upumbavu waliokuwa nao, hawawezi kutambua zuri lipi na baya lipi? Kaa mbali na mambo yangu. Hapa nimekuja ni kwa kaka yangu, yeye ndo anaweza kuniambia kitu chochote. Sio kwa sababu nimekaa hapa mkafikiri kwamba mimi ni mnyonge, mnaweza mkanipelekesha vile mnavyotaka nyinyi. Eti unasema nini? Hapa umekuja kwa kaka yako? Ulikuja kwa kaka yako kutembea kwa miguu, si ndivyo? Sasa sikiliza nikwambie, huyo Richard atakuja hapa nyumbani. Nataka nione ni kitu gani amekibeba kwenye mfuko. Unataka kunipanda kichwani? Utalala hapo nje na wala hata sitojali, kwa sababu sikukutuma ndoa yako ikushinde ndipo uweze kuja hapa. Mama, hebu tizama namna ambavyo wanavyokufanyia. Nilikwambia mama, twende hata tukaombe msaada huko barabarani. Yuko mtu ambaye msamaria mwema angejitokeza na kuweza kutusaidia. Angalia mama, uling'ang'ania kuja kwa mjomba. Tunanyanyasika sasa, tunatukanwa matusi ya rejareja jamani.
Mbona matusi ya rejareja na ya jumla jumla mtayapata? Wewe si ndio ulikuwa unaniamsha asubuhi mimi niweze kuja kusafisha chumbani kwako na kukuwekea maji ya moto? Aa, wewe hujafanya kazi ambazo mimi nilizifanya bwana. Wacha kujidai kama vile mtu ambaye una masikitiko makubwa. Mama, awe inabidi tu wafanyishe kazi kweli kweli. Hakuna chakula cha bure hapa. Na kama wanataka chakula cha bure, nendeni huko barabarani mkaone namna ambavyo watu wanavyoteseka. Nyinyi si mmezoea kukaa kwenye bangalo, mnaishi maisha mazuri. Sasa tutawapeleka kasi.
Mwanangu, wasikutishie na midomo yao. Hakuna kitu chochote ambacho wanaweza kukifanya. Tayari Richard amekubali mimi niweze kukaa hapa. Wao ni nani? Nimechoka kuonekana kama ni mjinga. Richard ni kaka yangu na ana kila haki ya kusema mimi nikae hapa, na bado nitakaa. Sasa hao wananifukuza ili niende wapi? Hakuna mahali popote tunapokwenda. Hatuwezi kwenda kulala barabarani wakati nyumba ya Richard iko hapa na tunaweza kulala. Hata kama nilimkosea Richard, ana haki ya kunisamehe mimi. Hebu acheni kelele nyumbani kwangu jamani. Nimesema hivi, mtu asiyefanya kazi katika hii nyumba na hatakula. Huyo Richard mimi hatoniambia chochote. Na hapa ndipo utakapoona mpogo ni nani. Unataka kuleta ujinga? Umekaa kwenye stuli hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, nimechomeka na chapati. Hakuna mtu yeyote ambaye amenisaidia. Halafu unataka kuniletea ujinga? Halafu unaniambia eti hii ni nyumba ya Richard, mtu yeyote anaweza kukaa. Wewe naye ni mtu yoyote au kibaka tu mwizi?
Jamani, mambo yameanza kuchangamka huku kwetu jamani. Watu wanataka wazichape. Mama njoo. Njoo uzichape na shangazi. Mbona mimi nitachora mstari? Mama huyu unamweza. Ng'oe mpaka macho.
Yaani wewe sijui una tabia gani jamani? Kwa nini unafurahia ugomvi? Ugomvi sio kitu kizuri. Grace, yawezekana hata ugomvi ndio uliokufanya wewe ukavunjwa kichwa. Na kuona mke wa bosi, si ndivyo wanavyokuita? Unavyohangaika namna ya kwenda kupanga hiyo ofisi ya bosi wako ili muweze kufanya mapenzi vizuri katika hiyo ofisi. Mnageuza ofisi kama sehemu ya zinaa vile. Ndio maana hata ninapofanya kazi zangu pesa zinakuwa zinakimbia. Unajua ni kwa sababu gani? Ni uzinzi tu umejaa katika sura yako.
Sasa nisikilize kwa makini. Katika hii ofisi utaondoka na huyo unayemwita bosi, mwambie akujengea hata nyumba. Unaishi katika kile kibanda ambacho umepanga.
Hapa bosi, mimi sina mahusiano yoyote. Yule ni bosi wangu tu kama ulivyokuwa wewe. Jamani, wananitaka nini hapa ofisini? Kwa nini wanakuwa wananisingizia mambo ya uongo? Nawezaje mimi jamani kutembea na bosi wangu? Hapana, huwa tu namkarimu kama bosi wangu, kwa sababu sina kitu kingine ambacho naweza kukifanya zaidi ya kumkarimu bosi. Labda utakuwa umeelewa vibaya.
Hivi kinachokuwewesesha nini? Unanifanya mimi kama mtoto? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo mwanaume ambaye wewe kwako unamuona wa thamani, mimi wala hata sikukatazi kuwa naye. Unaweza kuwa naye muda na wakati wote unaotaka. Tena sio kuwa naye tu, hata mkiamua mkaishi pamoja. Lakini haitokuwa katika nyumba yangu. Unaweza kumpeleka katika kile kibanda chako, wala sijali. Lakini ninachojali ni kazi hapa ofisini ziweze kufanyika. Na pia hapa ofisini sio sehemu ya zinaa, sio guest house.
Walai jamani, bosi, mimi sijafanya kitu chochote. Najitahidi kufanya kazi zangu. Bosi, hata ukitaka nifute viatu vyako, mimi nitavifuta. Ninachotaka ni pesa. Ninachohitaji ni kujikimu mimi jamani, lakini sio kitu kingine chochote. Nisamehe, nisamehe bosi wangu. Naweza kuendelea kuifanyia kazi ile ofisi ambayo bosi Poa ameihitaji?
Hebu usinipotezee muda na wewe seko lako la kimbunga ambacho hatuelewi kinakoelekea. Hatuelewi kimbunga hicho cha kike au cha kiume. Ninachotaka kusema ni hivi, wapo wageni wa muhimu sana wanaokuja hapa. Kwa sababu umezoea tabia za kikahaba, usianze kuanza kuwachekea chekea hao wageni na wakapoteza dili ambalo lilikuwa lituingizie pesa nyingi. Umenisikia vizuri wewe kunguru?
Ndiyo bosi, nimekusikia vizuri. Nitawakarimu na kuwapokea vizuri. Niwapatie kahawa ama chai?
Wapatie hizo nywele zako zenye vumbi. Pumbavu wewe.
Ala, jamani, haka kamama kana michambo. Kwa hiyo ameniachia Poa kwangu peke yangu. Nitamfaidi au ananipima akili? Anataka kujua akili yangu namna ilivyo.
Yaani ninapotafutwa mtaani, huyu Grace kaniingiza katika matatizo jamani. Sketi za shule, sketi za shule shida. Angalia namna gani ambavyo ninavyokimbia. Mara babake ananitafuta, mamake ananitafuta. Mwisho waje waondoke na sehemu zangu za siri. Sasa nitabaki na nini? Wanaume wangu utakuwa ni nini? Ah, jamani. Inabidi niendelee kuingia nyumbani saa 8 usiku, saa 9 usiku. Na kuondoka asubuhi na mapema sana. Wakinikamata wanaweza wakaninyonga jamani. Nataka kujua tayari umeshaweka vyombo ambavyo utakavyotumia vya kwako pembeni, kwa sababu siko tayari kabisa kuweza kupata hayo magonjwa.
Mama, kosa langu ni nini jamani? Ni mimi kukuambia ukweli? Ni mimi kukuambia kwamba mimi ni mgonjwa? Mama, virusi vya ukimwi havimaanishi kwamba ukivipata ndio unyanyapaliwe na kutengwa namna hiyo. Haviambukizwi kwa namna hiyo mama. Mama, najua kwamba nimeruka huku na kule nikiwa natafuta maisha. Nilikuwa naangalia ni namna gani ambavyo nitaweza kuiokoa familia yetu kutokana na shida zilizopo. Lakini ndo nimeambukizwa mama.
Wakati nilikuwa nakwambia Mapozi, ukae nyumbani kwa kutulia. Hatukushindwa kula mboga za majani, hatukuwahi kukosa chakula, lakini ulikuwa unisikilizi mwanangu. Nilikuwa nakwambia dunia ni mbaya, ulikuwa unisikilizi. Hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaingia katika akili yako. Sasa hivi unataka kuja kuniua. Mimi ni mzee, sina mtu yoyote ambaye anaweza kunihudumia. Wewe umeenda kuchukua magonjwa yako mwenyewe, sikukutuma mwanangu, na hata siku moja sikuwahi kukuuliza chakula. Tungekwenda shambani kulima.
Mama, tayari limeshatokea, hatuna namna ya kuweza kufanya. Maji yameshamwagika, hayawezi kuzoleka tena. Kwa nini sasa hivi unaniambia hivyo mama? Najua nimekosa, najuta. Kama ningeweza kuzirudisha alama za nyakati nyuma, ningerejesha mama yangu, ili mradi tu niweze kukusikia yale yote uliokuwa ukiyasema. Lakini kwa bahati mbaya mama, haiwezekani tena. Tayari maji yamezidi unga.
Aha. Sikiliza nikwambie Mapozi, mimi bado nasisitiza sitaki kufa. Kila kitu chako utakachokitumia kiweke vizuri mwanangu. Mimi ni bado ni mzee, Sina mtu yoyote ambaye anaweza kunihudumia. Mama, hiyo ni zawadi ulioenda kuihangaikia. Sasa tuseme nini? Tuanze kusema Mungu hakutenda, Mungu alifanya, Mungu alikuwa anakulinda. Lakini hukukubali ulinzi wake. Ulijichagulia maisha ambayo wewe uliona kwako ni bora.
Derek, nisamehe kwa haya nitakayokuambia, lakini kiukweli nimekutana tena na baba yangu, na kiukweli nimefikiria sana na sitoweza tena kuendelea kukaa hapa.
Blessing, kuna kitu chochote huyo mzee amekufanya? Niambie, kuwa wazi kwangu. Unajua ni kwa jinsi gani ambavyo nilivyojitolea kukulinda. Iwapo kuna kitu chochote kimetokea, mimi niko tayari kwenda kupambana nacho na nitakulinda.
Hapana Derek, hakuna kitu chochote ambacho kimetokea. Ameongea, nimemsikia, na kiukweli nimeona kwamba ni baba yangu, hata kama ni mbaya kiasi gani, ana damu yangu. Damu inayozunguka katika mishipa yangu ndiyo inayozunguka katika mwili wake. Kwa hiyo nimeamua tu niweze kurudi nyumbani na kushukuru kwa kunilea wewe pamoja na mama na Angela pia. Nataka niwaache muwe na amani sasa.
Mimi sikatai wewe kurudi kwa baba yako, kwa sababu kama ni mzazi wako, mzazi ni mzazi. Haijalishi wametupitisha katika mapito kiasi gani, lakini bado atabaki mzazi, kwa sababu yeye ndiyo aliyefanya ukaja huku duniani. Lakini pia Blessing, sitaki kuingilia mambo ya familia yenu sana. Mimi nitakusapoti pale ambapo wewe utakapoona ni sawa kwako. Lakini nina jambo moja,
Jambo gani tena hilo Derek? Usitaki kuniambia hutaki niondoke, kwa sababu unaona kabisa ninavyokaa hapa, wewe na mdogo wako mnaendelea kukaa mbali kwa mbali. Nataka ukaribu wenu urudi kama zamani. Mimi na wewe tutaendelea kuwa marafiki na mnakaribisha nyumbani kwa baba yangu muda na wakati wowote. Nawakaribisha sana.
sijui hata nianzie wapi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba Blessing, wewe ni mtu muhimu sana kwangu katika maisha yangu. Ni mtu ambaye umegusa moyo wangu kwa kiasi fulani na umenifanya nikawa mtu ambaye mwenye furaha sana. Sasa nataka utambue kitu kimoja. Derek unayemuona hapa, kiukweli ametokea kukupenda, na natamani siku moja uje uwe mke wangu.
Ina maana kina Angela walikuwa wanasema kitu cha kweli? Derek, ulikuwa unanipenda kimapenzi? Nilikuwa nakuchukulia kama kaka yangu. Sikujua kama lengo lako ni hilo.
Usinichukulie vibaya, sina maana mbaya.
Hapana Derek, hujafanya vizuri. Ungeniambia tokea mwanzo. Derek, sikutegemea hayo yangetoka katika kinywa chako.
Nimefanya nini Derek? Mbona amesimama na kuondoka? Ina maana nimefanya makosa? Nimempoteza Blessing? Siko tayari kumpoteza Blessing kama nilivyopoteza. Hapana, siwezi kumpoteza tena Blessing kama nilivyompoteza Mapozi. Ni lazima niweze kupigania hisia zangu.